Mambo vipi mwanamichezo, karibu. Hii hapa ni Winner Media. Asante kama tayari umeshabonyeza hapo chini neno lililoandikwa jekundu subscribe, unakuwa upiti na taarifa zetu majira yote pindi tunapokupandishia taarifa zetu saa 24 popote ulipo. Ila kama ndo mara yako ya kwanza, basi jua umepitwa na taarifa nyingi. Ili usiendelee kupitwa, basi bonyeza hapo chini neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha weka alama ya kengele, unakuwa upitwi na taarifa zetu saa 24. E bana, unaambiwa kwamba baada ya Miquisone Manula aiteka Afrika, Kafu wathibitisha hili, atangazwa kuwania tuzo hii. E bana, unafahamu siku chache ama wiki chache zilizopita mchezaji wa klabu ya Simba Luis Jose Miquisone aliweza kutokea kwenye kikosi bora cha mashindano haya kwa michezo ambayo ilikuwa imepigwa nyuma hapo, ambapo alitokea yeye na Shabalala kutoka ndani ya klabu ya Simba. Na unafahamu kwamba Luis Jose Miquisone pia alichaguliwa kama mchezaji wa wiki kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kutokana na uwezo wake na umahiri wake ambavyo unazidi kujionyesha ndani ya kikosi cha Simba, na ikaelezwa kwamba ni moja kati ya wachezaji ambao wataweza kuwania tuzo kubwa kabisa hapa barani Afrika kutokana na mashindano ambayo wanacheza sasa hivi ya klabu bingwa. Sasa kwa upande wa Aishi Manula, yeye imekuja vipi mpaka anaweza kuwa ni miongoni mwa ambao wataenda kuungana na Luis Jose Miquisone kuweza kuwania tuzo hiyo? E bana, unafahamu kwamba ubora wa Aishi Manula sasa hivi umeweza kujionyesha maradufu, sio ndani ya klabu ya Simba peke yake kama walivyokuwa wakizania mara ya kwanza, ambapo walikuwa wakiweza kufunguka wakisema kwamba Aishi Manula anabebwa na defense wake, ama nikiweza kuzungumzia mabeki ambao wanamuongoza ama anawaongoza ndio wanaweza kumlinda asiweze kupata ashki zile za pale golini. Lakini amezidi kuonesha ubora wake ndani ya kikosi cha taifa. Hapa nazungumzia Taifa Stars. Umeweza kuona ubora wake ukiweza kutokea maradufu, akiweza kupata clean sheet nyingi sana ndani ya mashindano ya CHAN. Uliweza kuona pia alikuwa ni moja kati ya magolikipa ambao waliweza kutizamwa kama miongoni mwa magolikipa ambao kama timu zao zingeenda kufanikiwa kufika fainali, basi angekuwa ni moja kati ya magolikipa bora, lakini bado ubora wake uliweza kuonekana. Sasa unaambiwa kwamba chama cha shirikisho cha mpira wa miguu Afrika, hapa nazungumzia CAF, wao wameweza kumuorozesha ama kuweza kuchapisha chapisho likiorozesha kwamba huyu ni miongoni mwa watu bora. Walienda kwenye ukurasa wao wa Instagram na kuandika Aishi Manula in the total CAF this season, yani yeye ndiyo bora akiwa na michezo mitatu, akiwa na clean sheet tatu, na Simba hawajaruhusu goli hata moja kutoka kwake. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao wako safe kabisa na timu zao ambao ziko safe kabisa, akiongoza kutoa michomo golini. Na golikipa Aishi Manula unazidi kuona ubora wake siku baada ya siku, na ameweza kuonesha hilo kwenye mechi hata iliyopita ya Tanzania na Libya. Umeweza kuona ubora wake kabisa ukiwa ni maradufu ndani ya klabu ya Simba. E bana, hiyo inapelekea Aishi Manula kuweza kuwa miongoni mwa wachezaji wawili kutoka Tanzania wakiwachezea vilabu vya akichezea kilabu cha Simba, watakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wataweza kuwania tuzo ya mchezaji bora Afrika kutokana na huu umahiri wao kama wakiendelea kuperform vizuri ndani ya kikosi chao mpaka mwisho wa mashindano haya. Na matumaini tunayo kwamba klabu ya Simba itaweza kufika nafasi nzuri na mwisho wa siku kuweza kunyakua ubingwa wa Afrika kupitia mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika. Ibana, hii hapa ni Winner Media, mimi hapa naitwa Kidi.